Ujambo ndugu mtazamaji, na Mungu akubariki popote pale ulipo. Hii ni Dot Connect TV, runinga ambayo imejitolea kuweza kukutolea matukio mbalimbali ambayo yaliweza kupita, ambayo tulionayo kwa sasa na ambayo yanakuja, hasa matukio ambayo yanagusa maisha ya Wakristo ulimwenguni kote. Mimi naitwa Israel Kabwenchi, mwanahabari wako, na kuomba na nakusii sana uweze kuniweka mahali pema moyoni mwako. Mwaka wa 1980 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, baadhi ya watu husadiki kuwa malaika aliwahi kumuonyesha mzee Banyakwa Mwenelwata mahali ambapo sanduku la agano linapatikana, alafu baadaye akaweza kumpa funguo 9 za sanduku hilo. Ili kuweza kuepuka jambo la utajua haujui wakati ambao 6 au 9 ni upande wako wewe kama Mkristo, tukaona ni heri tuweze kukuandalia makala hii. Tizama kwa makini.
Sauti yangu inakupeleka barani Afrika katika nchi ya Kongo tarafani Fizi, siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 1980. Siku inayotajwa kuwa mzee Banyakwa Mwenelwata alionyeshwa usingizini mambo ya kukuonyesha hadharani. Na hapa naanza kwa kumnukuu. Siku hiyo nilikuwa nimelala, nilikuwa usingizini, nikaona kundi la watu wakikusanya kuni nyingi na kuzipanga kama furo au kundi la madhabahu. Mimi nikauliza, hapa ni wapi? Wakanijibu, hapa ni Ubembe Fizi. Kisha wakaniambia kwamba wewe ndiye utakayewasha haya madhabahu, wengine watashindwa. Wakati huo niliweza kuwafahamu tu wazee watatu. Mmoja aliitwa Aomba Misabeo, mwingine aliitwa Wachwa Mwilelo na wa mwisho aliitwa Petro Sangia. Ulipofika muda wa kuwasha madhabahu, ilikuwa mtihani mkubwa kwangu, lakini hawa wazee watatu walinitia moyo. Baadaye wakanipatia njiti tatu za kiberiti. Nilipowasha njiti ya kwanza ikazima, ya pili ikazima pia, lakini ya tatu ikawaka. Watu wakashangaa kwa kupiga kelele. Mimi nikaelewa kuwa hayo yote ni maandalizi ya kukusanya maandishi ya wakati wa kanisa kuingia Ubembe Fizi. Tena nikasikia malaika akiniuliza, unajua mahali palipo sanduku la agano la Ubembe Fizi? Nikajibu, hapana. Akaniambia, njoo mahali nikuonyeshe. Nikamfuata, tukafika mahali palipo ule mnara uliojengwa na Wabelgiji pale Fizi. Nikaona kuna njia tatu. Ya kwanza ikielekea Mtambala, ya pili ikielekea kule Itombwe na ya tatu ikielekea kule Lolenge. Alafu pia kulikuwako akina mama watatu wameushika na kuuzunguka ule mnara, mnara wa msingi unaofungwa kwa chuma na sanduku lenyewe. Malaika akaniuliza, unaliona hili sanduku? Nikamjibu ndiyo. Hivyo basi, hilo sanduku lilikuwa na kufuli 9. Kisha malaika akaniambia ana funguo, akimaanisha funguo za kufungua kufuli hizo. Kila upande wa sanduku ulikuwa na funguo tatu tatu. Sehemu zote zilifungwa na ndani ya sanduku hilo mlikuwemo kitabu cha sheria, kichwa cha jogoo, majani ya maua, fimbo ya chuma na msingi wa chuma. Malaika akasema, hapa Ubembe ni mgoni. Mwisho wa kumnukuu. Haya maneno ya mzee Banyakwa yanapatikana katika kitabu kiitwacho Kitovu cha Uamsho wa Mafunuo na Siri za Ulimwengu, katika mabano Mienge, Ubembe Fizi. Katika dunia hii ya sasa pia kumesambaa mafundisho tofauti tofauti juu ya sanduku la agano, sanduku linalotajwa katika kitabu cha Biblia. Na mafundisho hayo huleta utata mwingi, huku fundisho moja likipingana na fundisho lingine. Ikiwa una maoni, mapendekezo, maelezo au maswali juu ya sanduku la agano, unaweza kututumia ujumbe mfupi nasi tutaupokea. Dot Connect TV ni sehemu muhimu kwa ajili yako wewe uliye na shauku ya kuijua kweli ya Mungu.
Naam, kwa niaba ya wote walioweza kufanikiwa kukuletea matangazo haya mbele ya skrini ya simu au kompyuta yako, mimi naitwa Israel Kabwenchi, maandishi meupe ya Mungu kwenye karatasi nyeupe ya mzungu. Kumbuka hii ni Dot Connect TV. Ukitamani kuwa wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali na kuomba uweze kusubscribe, lakini pia kugonga alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa karibu na chaneli hii. Tukutane kwa wakati mwingine na kutakia siku njema. Mungu akubariki.